Sasa leo tunatamani kuzungumza habari za familia. Familia. Kwa kama unaandika, andika tu familia. Kuna mambo kadhaa ninayotamani niyazungumze, lakini andika familia. Ajenda tutakayoenda nayo kwenye familia ni ajenda ya malezi. Kwa hiyo kama ni kichwa kidogo, ungeweza kuandika namna malezi yanavyoweza kuathiri familia. Namna malezi yanavyoweza kuathiri familia. Namna malezi yanavyoweza kuathiri familia. Hicho ndicho kipande ambacho tunatamani tuende nacho leo. Tuguse baadhi ya mambo kadhaa, lakini natamani mambo mawili kati ya mambo mengi ndiyo tuende nayo. Sasa ili tuweze kutengeneza vizuri ajenda yetu, ninatamani tuitazame familia. Hebu tuangalie mambo yanayoweza kuathiri familia. Miongoni mwa mambo hatari sana, hatari sana kwenye kizazi tulicho nacho ni malezi. Na malezi yamekuwa ni changamoto sana kwa kizazi tulicho nacho, tofauti na kizazi ambacho sisi tulikikuta ndo kinaishia ishia. Akina Mwakasanga nadhani wanaweza wakawa mashahidi, wao waliishi kwenye hicho kizazi ambacho mtoto alikuwa ni mali ya jamii. Mtoto alikuwa sio mali yako, mtoto ni mali ya jamii nzima. Kipindi hicho tulipokutana na huo mfumo, ulikuwa ukikutwa na mzazi, mtu mzima yoyote mahali popote, unafanya kosa, alikuwa na uhuru wa kukuadhibu. Na sio tu inaishia hapo kesi, anakuadhibu alafu anakupeleka kwa wazazi wako. Kesi haiishii hapo, kule unaadhibiwa upya tena. Kwa ni afadhali uombe msamaha mwishiane huko huko kuliko ukajifanya wewe nunda. Ukifika nyumbani mzazi hakuonei huruma kwa sababu unalia ama kwa sababu damu zinakutoka, umechapwa, anaanza upya. Na tulifundishwa kwamba ukikutana na mtu mzima mwamkie hata kama humfahamu. Sio sasa hivi wazazi wanasema humuoni huyo mwamkie. Ukishaona mtoto wako hawezi kuamkia, manake umeshafeli. Ukishaona mtoto wako mpaka umwalike uombe ndipo asalimie, feli ya kubwa tena ya F. Kipindi chetu ulikuwa unamwamkia mtu tena saa zingine kwa kuwahi kabla hajakugeukia na kibao. Lakini pia tulifundishwa kwamba ukiona mtu mzima amebeba mzigo unaoweza kuubeba, unampokea, unamsindikiza mpaka umbali fulani, halafu unamwacha aendelee na safari yake. Huo ndio uliokuwa mfumo. Mzazi wakati ule kulikuwa na shule chache, akiwa akikusindikiza kwenda shule kwa sababu ya giza na mambo mengine, akikutana na mtu anaelekea huko, wanasalimiana, anaambia madam naelekea huko, nenda na mwanangu. Ninajua kuna vitu vingi vimebadilika, lakini tulilelewa na jamii nzima, sio vya kwenu. Ngoja nilazimishe kusema Bwana asifiwe. Sasa hivi mtoto wa kwako ni wa kwako peke yako, na ndio maana watoto wetu wametushinda kuliko maelezo. Vitoto havisikii, haviambiliki. Ukiwa kwenye ibada kinaweza kaa kinapanda mpaka huko madhabahuni, ukikikataza na chenyewe kinakukataza. Vitoto vina sauti kuliko hata wazazi. Tumefika mahali badala ya mzazi kuwa na sauti kwa mtoto, mtoto ndo amekuwa na sauti. Halafu nasema nina mwanangu, na mwanao na mzigo. Ona mlivyoninunia. Na leo madamu ninachoma ya mwisho mwisho, lazima sisi ziishe zote. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Sasa tutengeneze msingi wetu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3. Zaburi 11 mstari wa 3. Anasema kama misingi, hebu sema misingi. Rudia tena kusema misingi. Anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tafsiri ya ndani ya huu mstari maana yake, hata kama huyo mtu ni mwenye haki, kwa maana ya mtoto wa Mungu, kwa maana ya Mkristo, kwa maana ya mpendwa mlokole, taja na majina mengine, anasema misingi ikikosewa. Sasa anaposema misingi, maanake sio moja, iko mingi. Iko misingi ya kiimani, iko misingi ya kifamilia, iko misingi ya ndoa, iko misingi ya biashara, iko misingi ya huduma na vitu vingine vyote.
Anasema misingi hiyo ikiharibika, hata kama ni mwenye haki, unakosa ujasiri, unakosa mahali pa kushika, unakosa utetezi, unakuwa huna kinachoweza kukusaidia tena. Kwa maana nyingine, anatamani kutukumbusha kwamba unapofika kwenye kona ya chochote kinachoitwa misingi, lazima uwe makini, uwe mwangalifu na ufanye kwa uaminifu sana, kwa sababu misingi imebeba mafanikio ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukitaka kulielewa vizuri jambo hili, hebu tutazame misingi ya nyumba kama kielelezo chetu. Ukitaka kuelewa vizuri habari za misingi ya familia na mingine ambayo sisi hatutaigusa, lengo letu ni kwenye misingi ya familia. Anasema hebu tutazame msingi wa nyumba kama kielelezo cha misingi mingine. Angalia, jambo la kwanza, msingi ndio unaobeba nyumba nzima. Yaani huu mzigo unaouona huko juu umebebwa na msingi, sio ukuta. Ukuta ni sapoti, lakini kilichobeba ni msingi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa kila unapoona nyumba imekaa, maana yake msingi wake ndio unaostahimili kubeba huo mzigo. Nitakueleza baadaye mahusiano yake na misingi mingine. Jambo la pili, msingi ndio unaoamua ama uliobeba dhamana ya uimara wa nyumba. Mungu akikubariki ukapata fedha za kununua nyumba iliyojengwa, hatuangalii urembo, hatuangalii kuta, hatuangalii vitu vingine. Ukienda na injinia akakusaidia kuchagua ama kukagua uimara wa nyumba, hata kama ameweka paving blocks kwenye nyumba ya kwako, atakwambia leta chepe, anatindua ili aweze kuona msingi ni imara. Kwa hiyo msingi ndio unaoamua, unaobeba dhamana ya uimara wa nyumba yoyote. Na ndio maana injinia yoyote anapojenga hafanyi mchezo kwenye msingi. Kwa nini? Ndio uliobeba nyumba yote, lakini ndio uliobeba dhamana ya uimara wa nyumba. Jambo la tatu, msingi ndio unaoamua aina ya nyumba unayotaka kuijenga. Unataka nyumba ya kawaida, msingi wako. Unataka nyumba ya ghorofa, ni msingi. Lakini pia hata ghorofa, ghorofa ngapi, kinachoamua ni msingi. Mahali pengine nikawaambia, huwezi ukajenga umefika kwenye linta halafu namwambia fundi, mwaga silabu hapo juu, ninataka niweke angalau ghorofa moja nijidai. Kama huyo injinia anakupenda atakwambia, bosi, ukitaka hivyo tunavunja mpaka misingi. Kwa nini? Hatukujenga msingi wa kuweka ghorofa. Kwa unapoona ghorofa yoyote iliamuliwa kwenye misingi. Ni ghorofa ngapi kwenda juu ziliamuliwa kwenye msingi? Ukikosea ukajenga msingi wa ghorofa mbili, baadaye watu wa benki wakasema tunakuongeza hela nyingine, ukapeleka ghorofa sita, uwe na uhakika kuna wakati itakuja kuangukia watu hiyo nyumba. Nini kinachoamua? Hebu rudia tena kusema msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Unataka kuwa na aina gani ya familia? Unataka kutengeneza aina gani ya wanafamilia wako? Inategemea sana msingi. Umejenga misingi gani kwa familia yako? Umejenga msingi gani kwa watoto wako? Kwenye msingi ndiko kulikobeba kila kitu. Ukikosea kwenye msingi, umekosea matokeo. Ukikosea kwenye msingi, umekosea watoto watakaokuwa baadaye baba na mama watarajiwa. Unapoona ndoa nyingi zina ugomvi, ndoa nyingi hazitulii, ndoa nyingi zinavunjika, usizitazame kwa jicho la juu juu ukasema unajua wamechokana. No, msingi. Nitamani nikwambie tena, sema msingi, najua umechoka, ngoja niseme mwenyewe msingi. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tusogee mbele kidogo. Kumbuka, familia ndiyo taasisi msingi katika jamii tuliyonayo. Familia ndiyo taasisi msingi. Kwa tunapotaja habari za jamii, tunapotaja habari za taasisi kadha wa kadha, mathalani unapozungumza habari za taasisi inayoitwa ndoa, unapotaja taasisi inayoitwa kanisa, unapotaja taasisi inayoitwa taifa, msingi wake ni familia. Msingi wake ni hiyo familia yako. Kwa hiyo hata sasa tunapozungumza Kwa habari ya aina ya ndoa tulizonazo, ni matokeo ya familia fulani. Huyu binti alilelewa na baba na mama fulani, huyu kijana wa kiume alilelewa na baba fulani, wakaambatana kwa hiari yao ili waishi pamoja kama mke na mume. Ni matokeo ya msingi, na kila kinachoonekana kwenye ndoa zao, wasipokuwa makini, wanaweza wakahamisha, kama nilivyokuambia, vibaya badala ya kubeba vyema, wakajikuta wanalumbana, kumbe msingi ndio uliovuruga hiyo ndoa. Unazungumza kwa habari ya kanisa, nenda kwa viongozi kadha wa kadha kwenye nyanja na kanda zote, nini kinachofanyika? Maana yake ni msingi. Unapoona tuna watumishi wanaoweza kusimama kwenye zamu wakasimamia maisha yetu ya kiroho na mambo yakaenda, maanake kuna familia iliingia gharama. Lakini unapoona kuna mambo hayaendi vizuri, maanake kuna familia ilikosea. Na ndio maana unafanya nini leo kwenye familia yako, tutakiona matokeo kwenye miaka kadhaa ijayo. Unamwona palishiweka wetu ametokana na familia. Unamwona mwinjilisti yuko baba na mama yake. Unamwona mchungaji yuko baba na mama yake. Unamwona askofu yuko baba na mama yake. Kuna mahali wametokana na familia. Nenda kwenye ngazi ya taifa, tunamzungumza Mama Samia leo hii, ametokana na familia. Nenda kwa waziri mkuu, nenda kwa wote, makamu wa rais, kila mmoja ana misingi ya familia ya kwake. Ajenda yangu ni nini? Anasema familia ni taasisi msingi katika jamii zetu zinazotuzunguka. Sasa ukirudi kwenye kielelezo cha msingi wa nyumba utaelewa. Nimekuambia msingi ndio unaobeba mzigo mzima wa nyumba. Mbili, msingi ndio unaobeba dhamana ya uimara wa nyumba. Tatu, msingi ndio unaokuamulia aina ya nyumba uitakayo. Unisikilize hii sentensi inayofuata, ni muhimu sana. Ukidaka hiyo utakuwa umevuka mahali fulani. Angalia ubora na uimara wa taasisi hizo zipi? Ndoa, kanisa na taifa. Narudia tena, ubora na uimara wa taasisi hizo zipi? Ndoa, kanisa na taifa, unategemea sana namna tulivyowekeza kwenye familia. Unategemea sana uwekezaji wako kwenye familia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana kupita maelezo juu ya msingi wa taasisi zingine ambao unaitwa familia, ili kuweza kuwa na aina fulani ya taasisi bora zenye watu imara, zenye watu wenye uelewa, hofu ya Mungu na uzalendo. Hivyo vitu vinajengwa kwenye familia. Kuna nyakati tunadhani tunafanya vitu vya kawaida, lakini kumbe tunaharibu watoto. Mathalan, unamtuma mtoto, unamwambia ninakutuma nitakupa na 500, hiyo tayari ni rushwa. Na vitoto vinabobea kwenye rushwa kwa sababu anazoea, ili aweze kwenda dukani mpaka apewe kitu fulani, ili aweze kwenda kanisani mpaka apewe kitu fulani. Na watu wa rushwa walipaswa waende mpaka kwenye familia ili kutufundisha hivyo. Mtoto akiwa nyumbani anawajibika kufanya kazi kwa sababu yuko kwenye mikono ya baba na mama. Kama ni zawadi, iwe ni jambo ambalo linatokana na baba na mama kuamua kuwafurahisha watoto, lakini sio kiwe chanzo cha ufanyaji wa kazi. Na ndio maana tumekuwa na watu wengi kwenye nafasi nyingi kadha wa kadha, hafanyi kazi hata kama ni mwajiriwa wa idara ama wa serikali, mpaka apewe kitu fulani. Ni haki ya mwananchi, lakini bila rushwa mambo hayaendi. Usione imeanzia pale, imeanzia kwenye ngazi ya familia. Watoto mtaenda kuchota maji, mkienda kuchota maji na unuria na kitumbua, wewe unakiona ni kitumbua, lakini hiyo ni rushwa ya baadaye. Naona mlivyo neno nini? Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hizo taasisi ziweje? Inategemea sana huku mwanzo, na ndio maana tulizungumza kule mwanzo kwamba hakikisha unawekeza muda wa kutosha, kaa karibu na watoto wako na familia yako. Upendo mkubwa kwa maana ya kuwathamini, kuwajali na kuwatunza, lakini pia umakini katika malezi, namna yani mambo ambayo unataka wafanye na yale mambo ambayo hawapaswi kufanya. Kwa nini? Anasema kwani familia ndiyo chanzo cha kila unayemuona chini ya jua. Unisikilize hii sentensi. Kila unayefungua macho ukakutana naye, yani kuanzia jirani yako uliyekaa naye, ni matokeo ya familia fulani. Umenisikia nilichosema? Kila unayemuona chini ya jua ni matokeo ya familia fulani.
Kundi la kwanza, inawezekana umekutana na mtu mwema sana kwenye maisha yako, amekusaidia, amekutia moyo, amekuwa msaada, alikutibu, amefundisha watoto wako, alisimamia kesi yako vizuri na ukashinda kesi yako. Ni matokeo ya familia fulani. Lakini pia hata yule kibaka, mwizi, yule mbuyaunga cha pombe, na yeye pia ana familia ya kwake. Umeona lilivyokaa vibaya? Swali ni hili, wewe umekuwa sababu ya aina gani ya familia chini? Tunapokuja kwako kwenye familia kwako, una watoto kadhaa. Ni aina gani ya watoto ulionao? Ni msaada ama mzigo? Ni watoto mfano ama watoto wanaoumiza watu? Unajua kuna wakati hata tunapozungumza mambo ya kawaida nasema familia ya fulani ina watoto wana heshima, wana adabu, wana nidhamu, wakikaa kwenye ibada wana utulivu, ukiwaeleza wanasema familia ya fulani. Ya kwako ikoje mwana kwetu? Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Nilikwambia pale mwanzo, nikakwambia familia yako ikiharibika ni ya kwako, huo ni mzigo wa kwako. Familia yako ikiwa bora ni familia ya watu wote. Mtoto wako akiharibika ni mzigo wako, lakini akifanikiwa akafanya vizuri darasani, unajua hata shule nasema huyu kijana wetu bwana, huyu ni kijana wetu, amesoma kwenye shule yetu. Kule mtaani anasema anatoka mtaani kwetu, kama ni wa kabila anasema kabila langu huyu. Kwa nini? Ni kiongozi, ni mtu anayefanya vizuri, ni mtu anayesikiliza, ni mtu anayetii. Fikiri ni kibaka, mwizi, muuaji, hata kama ni kabila langu wala simjui, anatutia aibu. Kwa nini? Familia ikiharibika ni mzigo wako. Na ndio maana niliwaambia mapema mahali pengine, nadhani ilikuwa ni Makongo, nikaambia masuala ya kukubaliana na watu wanaosema usimchape mwanao kwa sababu kuchapa ni udhalilishaji, sikubaliani nao. Simaanishi kuchapa kama ng'ombe, lakini adhabu kama fimbo kwa mtoto wako ni kibibilia na ni kiroho kabisa. Kwa nini? Kiboko kinaondoa upumbavu. Sasa wewe endelea kuwasikiliza hao watu. Akiharibika hawamchukui kwa sababu walitoa wao hiyo sera ya kwamba mtoto asichapwe kiboko. Akiharibika ni wa kwako. Mwambie jirani yako, pitisha kiboko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila unayemwona awe ni mwema ama ni mbaya, anasema anatokana na familia. Kwa hiyo pamoja na sababu zingine, familia haiwezi kukwepa dhamana hiyo ya kiuwajibikaji ya matokeo ya aina ya watoto wabaya ama wema. Lawama hizo lazima zirudi kwenye familia kama kuna mambo hayaendi vizuri. Na ndio maana kuna wakati huwa tunawanyoshea viongozi wetu wa kada mbalimbali kwamba unajua umekosea. No, anzia kwako, watoto wako wakoje wakoje. Sasa nikusogeze kwenye hii kona. Yako mambo kadhaa ambayo yamevuruga sasa huo msingi, misingi ya malezi na kuwafanya watoto wetu wawe kituko. Nilitamani tu niainishe mambo mawili tu ili nitunze muda wangu pia, na tumekubaliana tutoke mapema, hatutamani giza litukute huku ndani. Sasa ziko aina nyingi za malezi, mimi nizungumzie mawili. Aina ya kwanza ya malezi yaliyovuruga misingi ya familia, kulea watoto kwa misingi ya upendeleo. Andika hivyo. Kulea watoto kwa misingi ya upendeleo. Tuna wazazi wengi wanaoangukia kwenye hii kada, wanaoangukia kwenye hiki kipande, analea watoto kwa misingi ya upendeleo. Kulea watoto kwa misingi ya upendeleo, kwa sababu ni kichwa ninatamani ukiandike usikosee. Usiandike tu mistari ya Biblia, andika na vichwa, andika na baadhi ya vitu ambavyo unaona vimegusa kule ndani. Kulea watoto kwa misingi ya upendeleo. Nisikilize, anasema kuna mtoto kwenye familia, na hii nadhani ni kwenye familia zote, hata ya kwangu. Ninaposema ya kwangu kule nyumbani kwangu mimi lazima wote mnyoke.
Anasema kuna mtoto ambaye huwa anajitokeza, anabeba, anashikilia ama kukumbatia moyo wa wazazi ama moyo wa mzazi. Hapa wazazi mtakuwa mnanielewa. Kuna mtoto huwa anashikilia moyo wa mzazi ama wa wazazi. Ukitaka kujua, angalia una watoto watatu. Kwa sababu Esther ndiye aliyeshikilia moyo wako, hata kama unamuita Ana, unataja jina la Esther, ujue tayari ameshakamata moyo wako, ameshanenonia. Una watoto wengi, saa zingine unayemwita ni John, lakini kwa sababu Juma ndiye aliyeshikilia moyo wako, kila wakati anatajwa huyo, na saa zingine kwa kurudia rudia anasema nimejisahau. Sio umejisahau, ni kwa sababu amekamata moyo wako. Sasa wacha nikwambie, hakuna dhambi mbaya kama dhambi hiyo kwa mzazi awaye yote, kuruhusu moyo wako ukamatwe na mtoto ama baadhi ya watoto kwenye familia yako. Na ndilo kosa ambalo wazazi wengi mmelifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na bahati mbaya sio kwamba hayo mambo unayafanya hujui, unafanya kwa kujua kabisa na unaelewa na unajua. Na bahati mbaya zaidi, hata watoto wengine wanajua baba na mama anampenda fulani, na ndio maana leo nitaka waje wote. Kuna vitu unavifanya vya upendeleo, watoto wanajua na wanajua kabisa kwamba baba na mama huyu ndiye aliyeshikilia moyo wako, kitu ambacho ni kibaya sana kwenye familia, kwani husababisha ufa kati yao na kati yenu, lakini pia husababisha chuki kati yao na pia uhasama miongoni mwao. Yaani watoto wakishajua kwamba yeye hapendwi ila fulani anapendwa, hata kama ni mbaya, akishajua kuna mmoja anapendwa, kuna namna anafunga breki, hafunguki, hawi na ule uhuru kama alionao yule anayependwa. Kwa kuna vitu ambavyo automatically vinaweza vikaharibika. Kwa nini? Unajua ile tu kwamba unampenda fulani, kuna mambo utajikuta unafanya kwa upendeleo. Sasa kwenye umri wa utoto ukifanya kwa upendeleo, mtoto akajua kwamba fulani amependelewa, tena saa zingine bila sababu ya msingi, moyo unajeruhika, unaanza kutengeneza makunyanzi mapema, na ndivyo mnavyofanya. Saa zingine hao watoto wamefika mahali wamekuwa watu wazima, wameoa na kuolewa, yule unayempenda unampigia simu mara kwa mara. Angalia, toka wiki hii imeanza toka Jumatatu, nani mtoto umempigia simu mara nyingi? Kuna mtoto wiki nzima imekatika, hujapiga wala simu. Naongea na wewe, usinifanye usikie. Jina la Bwana libarikiwe. Yule unayempenda unamsindikiza mpaka shule, usiyempenda ukishamvusha barabara unamwambia nenda. Sio sawa. Yule unayempenda ukimpeleka shule unampa na hela ya kulia njiani, usiyempenda unaambia pambana na hali yako. Na mtoto anajua. Juzi nilikuwa nimekaa na wajukuu zangu mahali fulani, tukawa tunazungumza nao kawaida kabisa. Sasa ni vitoto ambavyo tayari vimeshaanza, kimoja kiko la nne, kingine kiko darasa la pili nadhani. Akamwambia, unajua babu, huyu mdogo anapewa hela za kwenda kutumia shule, mimi sipewagi. Anaambia baba, mimi sipendi anachonifanya. Ni mtoto wa darasa la nne, ameshajua kwamba anachofanyiwa mdogo wake sio sawa. Ni kweli unaweza ukasema huyu bado hajakomaa, ni mdogo, lakini huyu mkubwa anapojua ya kwamba kuna namna ya upendeleo fulani kwa mdogo wake ambayo yeye haipati na hakuna maelezo, unamharibia maisha yake. Yaani hata hapa ninaposema unajua kabisa Ana ndo yuko kwenye moyo. Na hata unapotoka hapo tunajua tu ukitoka unaenda kumpigia simu. Nataka nikwambie unaharibu. Alafu waambie watu Bwana asifiwe. Nani atakwambia mimi? Yesu oye. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo uone mfano wa watu waliowahi kuferi kama ulivyoferi wewe kwenye kona hii. Kitabu cha Mwanzo 25. Mwanzo 25 tuanzie mstari wa 27 mpaka 29. Miongoni mwa watu waliowahi kuferi kwenye malezi kama ambavyo wewe umeferi. Ni Mkristo kweli lakini umeferi. Angalia Biblia inavyosema 25, 27 mpaka 29. Anasema watoto wakakua. Esau Alikuwa mtu ajuae kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Naona hawa watoto wawili wa mzee Isaka na Rebeka. Angalia mstari wa 28. Basi Isaka manake baba yao akampenda Esau. Hebu sema akampenda Esau. Tena si kwa kificho kama ambavyo wewe umekuwa ukifanya. Akampenda Esau. Hakumpenda bahati mbaya, alimpenda kwa kujua na kwa sababu Biblia inasema kabisa, inasema kwa sababu alikula mawindo yake. Kiswahili cha Kichaga, alikula nyama choma yake. Kwa hiyo moyo ukakamatika. Esau akienda porini akikamata swala, anakuja anamtundikia maini, anachoma vizuri, anaambia mzee, maini haya na pilipili. Mzee Isaka anasema wewe ndo jembe langu, si ndivyo mnavyosema? Wewe ndiye ninayekutegemea utakayenizika. Yakobo anasikia, na Yakobo naye ni mtoto wake Isaka. Sasa angalia, anasema ni kwa sababu alikula mawindo yake, nyama choma yake. Nenda upande wa pili wa mama, na Rebeka akampenda Yakobo. Ni familia moja ina ufa katikati. Sasa ukiendelea pale chini utaelewa kwa nini. Kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtu wa hemani, wa jikoni. Biblia haijafafanua, lakini hicho ndicho kilivyo tafsiri yake. Maana yake Yakobo alikuwa akikaa na Rebeka kule jikoni, maana yake alifika mahali alimsaidia Rebeka kazi za jikoni. Alikuwa anajua kupembua mchele Yakobo, alikuwa anajua kupika ubwabwa jikoni Yakobo, alikuwa anamsaidia mama kukata vitunguu Yakobo, anamsaidia mama kuosha vyombo Yakobo, anamsaidia na kupiga deki kama walikuwa na nyumba yenye iliyokuwa imepigwa sakafu. Kwa hiyo moyo wa Rebeka ukabanwa kwenye kona. Nini? Yakobo anamsaidia kazi. Lakini moyo wa Isaka ukabanwa na Esau. Nini? Anampa nyama choma. Hebu sema nyama choma. Rudia tena kusema nyama choma. Mambo hayo yakapasua nyumba katikati. Angalia ilivyopasuka. Rebeka akikaa na Yakobo jikoni akamwambia, wewe ndiye ninayekutegemea, niko tayari kwa ajili ya lolote, nipambane nihakikishe kwamba maisha yako ya baadaye yanakuwa mazuri, sio kama mwenzako Esau anayebaki anazunguka zunguka tu porini, hana faida kwangu. Na mzee Isaka na yeye akikaa na Esau kule nje anamwambia, wewe ndiye jembe langu, unajua mimi nitaachia baraka kwako, wewe ninakutegemea sana, hujui tu Esau. Esau naye anatingisha kichwa, anamwambia, baba, ninajua kwamba unanipenda. Hajui kwamba ni baba wa watoto wawili, na hajui ya kwamba yeye pia Esau ana mdogo wake, na yeye mwenyewe anahitaji nafasi ya kupendwa kama yeye. Baba upande wake, mama upande wake. Na kuna watu mko hapa mmegawana watoto. Kuna watoto fulani wanaitwa watoto wa mama, wengine watoto wa baba, na ninyi mnaona ni sawa kabisa, na mnaona ni maisha ya kawaida. Na ndio maana kuna watoto wakisikia baba amegonga wanaenda, wale wa mama wananyamaza kimya, wananywea. Ile hali ya kunywea sio tu wananywea mwilini, wananywewa mpaka kwenye mioyo yao, wanaweka ukuta kwenye mioyo yao, kitu ambacho ni hatari sana kwenye kona ya malezi, na ndipo ambapo mmefeli. Leo acha nipige hii sisi mpaka iishe, sibakizi kitu leo. Najua kesho siji nikiwapiga leo mkalale, angalau mjipange kwa ajili ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, wazazi wengi wamejikuta wanaangukia kwenye hayo malezi mabovu na mabaya kwa sababu ya sababu nyingi walizonazo. Sasa ngoja nikupe vitu vichache. Wazazi wengi wanawapenda watoto kwa misingi ifuatayo. Yaani hata wewe utajikuta umo kwenye hiyo misingi. Angalia, nikikuuliza kwa nini unampenda mtoto huyo na utamchukia mwingine, unazo sababu. Sasa mimi nataka nizungumze sababu tatu tu zikusaidie. Sababu ya kwanza, kwa nini wazazi wengi wanawapenda watoto kwa ubaguzi? Sababu ya kwanza ni mtoto anayekupa nini. Mara zote anapendwa, mara zote anakumbatiwa, mara zote anakuwa ni kipaumbele. Huyo ndiye anayepigiwa simu, huyo ndiye akija nyumbani mama hasemi magoti yananiuma, atanyanyuka anaambia, wao mwanangu, umekuja, umekuja jembe langu, njoo wewe mwenzangu na mimi, huna mbele wala nyuma. Anaambia magoti yananiuma. Alafu si kwamba hamuoni, mnaona, mnaambia akijaga fulani na gari yake amepaki pale nje, unanyanyukanga mama, mbona mimi nimekuja? Naambia ah, magoti yananiuma, hebu njoo hapa ukae karibu na mimi. Na hata ukikaa hapa naambia nenda jikoni. Akija yule anayempenda, anayeleta vitu, sura ya mama inabadilika.
Lugha yake inabadilika na hata tabasamu lake linabadilika, na saa zingine anaenda mpaka kuku anachinjwa. Nikuulize wewe, toka umeenda umechinjiwa nini kuku? Sio kwamba hana. Unaona mlivyo nenonia? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Huyu mtoto ambaye anaachilia vitu, akija nyumbani anakuja na gari yake, anakuja na fedha, amebeba na vizawadi. Ukiumwa na kupeleka Muhimbili tena kwa specialist, anasimamia mpaka umepata matibabu yote. Akija nyumbani kwenye buti ya gari ameleta na chakula. Huyu hanyoshewi kidole, huyu hakaribiwi, huyu hakemewi wala hasemwi vibaya. Hata akikosea anaambia bahati mbaya, kosea mwenzangu na mimi. Unataka nilazimishe kusema Bwana asifiwe? Wewe ambaye ukienda nyumbani kwanza unakopa nauli, halafu ukifika wazazi wako wakupe nauli ya kurudia. Ninakwambia hata kukuaga anakuaga akiwa chumbani. Aliyekuja na gari nakwambia mpaka anafika kwenye gari, bye mwanangu, safari njema, ninakuombea. Saa zingine ananena na kunena kwa lugha akiombea safari yako akiwa kwenye gari. Nenda mwenzangu na mimi ambaye unasubiria bodaboda utoke. Halafu yule mtoto asiyekuwa na kitu, ambaye akija anategemea nauli ya baba na mama, ambaye akija haji na chochote sana sana, anakuja anaambia bodaboda huyu, ngoja nimwambie mama akulipie nauli, hata nauli ya bodaboda hana. Hafurahiwi, hachangamkiwi, hapendi. Hata akikosea anakalishwa kikao tena, anasemwa mpaka mama anatoa na machozi, lakini sio kipenzi cha baba na mama. Halafu mko humu ndani mnafanya hivi. Halafu siku ya kushiriki meza unakuja wakati mtoto wako anaambia hivi, mama ndo yule ambaye anaenda kushiriki meza. Baba anapata ujasiri wa kwenda kushiriki meza ya Bwana. Ameumiza na kujeruhi moyo wangu, amekuwa ananichukia kiasi ambacho sio. Ndo yule amesimama mbele, ameweka mikono hivi, anapokea meza ya Bwana kweli. Halafu unakuja hapa, unakuja na unyenyekevu wote, kumbe kuna mtu huko nyuma analia machozi kwa ajili yako. Mpone kwa jina la Yesu. Nilijua amina hakuna, na mimi wacha niseme ya kwangu yenye nguvu. Amen. Kwa hiyo kwa ujumla, yule mtu anayetunza familia, anayefanya chochote kwa familia, aliyejenga hata nyumba mnayoishi, akanunua na godoro, akawaletea na moja mbili tatu, anashikilia moyo wa wazazi, na kuna kitu kinaharibika. Kuna watoto hapa hawajui kulia, akilia anapigwa makofi kuliko maelezo. Kuna watu hapa akianza kulia mpaka kuja kubembelezwa, mmeenda dukani mmenunua keki ndo ananyamaza kimya. Kipenzi cha baba na mama, mshika moyo. Ngoja nisikae sana hapo. Angalia sababu ya hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Anayekupa nini ndiye anayependwa. Angalia sababu ya pili. Angalia kwa nini baadhi ya wazazi wanapendelea watoto wao. Inapotokea mtoto huyo ni jinsia ya kipekee. Sasa wenzetu wana saikolojia wanasema mseme jinsia, mseme jinsi, vyovyote vile ni jinsia ya kipekee. Yaani kama ni familia imepata watoto wa kike, unajua mtoto mama akienda kujifungua, wamama wanajua anapompigia simu baba. Siku hizi asante Mungu kwamba kuna mashine unaweza ukagundua aina gani ya mtoto yuko kwenye tumbo la mama, lakini zama zile za nyuma kidogo unakuja kusubiria mpaka mama anapojifungua. Angalia kinachotokea. Mama, akina mama mlioenda leba, ngoja niwaulize swali hili. Ulipopiga simu mara ya kwanza kwamba nimejifungua salama, swali la kwanza la mzee lilikuwa ni nini? Kwa nini alikuwa anauliza mtoto gani? Asikuulize mama uko salama, mtoto gani? Yaani kiu na shauku, anataka ajue aina ya mtoto. Tafsiri yake ni nini? Baba na mama wanapokuwa wanasubiria mtoto aje, kuna matarajio na matamanio ya aina ya mtoto wanayetaka. Ngoja nikuulize swali la kichokozi. Wewe mtoto wako wa kwanza, useme kimoyo moyo, usimwambie mume wako, usimwambie jirani. Mtoto wako wa kwanza ulitaka awe jinsia gani? Umeona? Swali la pili, ndiye aliyekuja.
Sema mm-mm. Usitingishe kichwa sana kimoyo moyo. Sema mm-mm. Fikiri baba na mama wakati wote, huyu mama akiwa mjamzito wanategemea firstborn atakuwa mtoto wa kiume, alafu nyie mnamuitaga atakayekuja kurithi mali zetu. Kwa hiyo mnaendelea na saa zingine hata maombi mnaombea mtoto wa kiume anakuja, alafu mama amejifungua anakupigia simu, baba fulani. Sasa inawezekana huyo ndo alikuwa mtoto wa kwanza. Jamani, mume wangu nimejifungua salama. Swali la kwanza, mtoto gani? Mlitarajia wa kiume, amekuja wa kike. Unaweza ukakodisha taksi kukuleta nyumbani ukamkuta hayupo. Kwa nini? Alichokitarajia sicho kilichokuja. Sasa tuache tusiende huko. Mara nyingi mtoto wa kwanza akizaliwa wa kike wanasema amekuja mama, amekuja kama mimi. Familia nyingi huwa zinafurahi. Ama amekuja wa kiume, wanasema amekuja kama baba yake, familia zinafurahi. Akija wa pili wa jinsia ile ile, maana yake kwa mfano wa kwanza wa kiume, akaja wa pili wa kiume, hasemi tena amezaliwa kama baba yake, anasema dume. Fikiria wa pili ameitwa dume, halafu atakayezaliwa watatu wanatarajia awe wa kike, basi anakuja wa kiume huyo huyo. Sikiliza, wa pili ameitwa dume, fikiria huyo watatu ataitwa nini? Afadhali linaweza likaitwa dudu, lakini ni mtoto ambaye amekaa kwenye tumbo miezi 9. Nilichotaka ukione ni nini? Mtoto anapokuwa wa kipekee, mathalani mmekuwa na wa kike wa kike wa kike wa kike, halafu kamwisho kakaja kutokea ka kiume, mtakoma kulima. Ama imekuwa wa kiume wa kiume wa kiume, kakaja kutokea ka kike kule mwishoni, mtakoma. Angalia hata anavyotambulishwa, ni katoto ka mwisho, ambia kaka yenu huyu ama dada yenu huyu, mwe mnamheshimu. Haka kabinti kanatakiwa kajifunze kuwa mama baadaye. Naambia dogo, sikiliza, unapokula toa vyombo, msaidieni dada yenu. Kwa hiyo haka kanalelewa, hakatoi vyombo, kanalelewa hata nguo zake za ndani kanafuliwa na kaka zake, kitanda kanatandikiwa, chumba kanafagiliwa, kanakuwa. Halafu mwisho wa siku umekutana naye huko mjini, unakuja unasema nimekudondokea, unakaoa. Kumbe kwao kamedekezwa kama kadada, hakafanyi chochote. Ndo huto tukifikaga tunakwambia ninaomba tu usiniletee rice cooker, niletee na ubwabwa kuka. Hajui kufanya chochote. Kamedekezwa, kameharibiwa, hakajui kufanya chochote. Na ukakosea kakawa ni kakiume, akasema kaka yenu haka katunzeni. Kwa hiyo haka kanadekezwa, hakafanyi chochote, hakajui kazi za kuwa baba baadaye, hakajui chochote cha kufanya kule nyumbani. Sasa mnakutana mjini, kamefuga na ndevu, unasema nimempata huyu mume wangu. Kumbe nyumbani kwao kamedekezwa kama kakaka, hakafanyi chochote, kamekaa tu pale ndani. Unaumwa utanyanyuka kwenda kupika, utaenda kufua, kamekaa tu, kamedekezwa kule ndani. Upendo wa kupendelea nini? Ni jinsia moja. Na mmeharibu sana watoto wetu. Hebu mliyezaliwa peke yenu jinsia moja kwenye familia, punga mkono niwaseme vizuri, watagoma kuku. Kuna namna ambayo familia inakutazama kwa jicho la tofauti. Kuna namna ambavyo hugusigusi ovyo ovyo. Kwa nini? Kuna namna walitarajia aina hiyo ya jinsia. Sasa unisikilize. Anasema huyo anadekezwa, huyo anapendwa kupita maelezo, huyo siku zote atapendelewa, huyo hakaripiwi wala kuonywa, huyo anatunzwa kama yai. Fikiri ndo anakuja kuwa mama au baba baadaye. Niliwahi kwenda kwenye semina, nadhani ilikuwa ni usharika huu, nitaka kutaja usharika mmoja. Tulikutana na kijana mmoja wa kiume, tumetoka kwenye ibada. Sio kawaida mara zote tukitoka kwenye ibada kuwa na ushauri na watu, kwa sababu usikadhani tunasimama hapa tunafanya mchezo, ukitoka hapa ni hoi. Kwa tunatamani tukitoka hapa iwe ni spidi kwenda nyumbani ukapumzike. Kwa tumetoka kwenye semina tunaenda ofisini kwa mchungaji, kijana mmoja akanikimbilia, mtumishi, nina shida. Nikamwambia, dogo, unataka kukamua mpaka damu? Huyu mtu amechoka. Akaambia, nina jambo nimetamani nikushirikishe. Nikamwambia, hebu nikushirikishe, hebu niambie kwa ufupi. Ndo akaniambia, unajua nina ndoa ya mwezi mmoja. Nikamwambia, umekuja kufanya nini? Ndoa mwezi mmoja kibibilia, mwaka mzima unatakiwa uwe honeymoon. Umekuja kufuata nini huko? Akaambia, nina tatizo. Akaambia, tatizo mwezi mmoja? Akaambia, ndio mtumishi.
Nikamwambia shida gani? Akaambia toka tumeoana na mke wangu. Kwanza yeye alitangulia kumaliza chuo kwa akawa ameajiriwa. Akamuoa binti ambaye ametoka chuoni, wakaoana. Kwa hiyo binti alikuwa bado hajapata ajira. Na ile taasisi aliyokuwa anafanyia ilikuwa imejengwa huko ndani, kuna nyumba za wafanyakazi, lakini pia na hoteli na kila kitu. Kwa walikuwa wanajitosheleza kwa kila jambo. Kwa kabla hajaoa alikuwa anaenda hotelini anakula narudi kazini. Sasa alipooa akajua sasa mama watapika chakula nyumbani kwa sababu mama bado hajaajiriwa. Sikiliza, Kiafrika kuna kazi za kina mama, kuna kazi za kina baba, japokuwa zifunze zote zitakusaidia mbele ya safari. Sasa kilichotokea, huyu dada anasema alipokuja ametoka amemaliza shughuli zao za sheria, amefika nyumbani, sema siku ya kwanza kaamka, mume wake anamwambia kesho ninaenda kazini. Anambia haina shida. Mume wake akajua basi huyu mama ataanza kujiandaa akijua kwamba kuna maandalizi ya asubuhi mume kwenda kazini, na nyumbani watakuwa wamemfundisha. Mama amelala kitandani, baba ameoga, akanyosha nguo mwenyewe, akabrush viatu, anamwaga amelala kitandani, anambia ninaondoka, si unajua yale majina ya mwanzoni, ninaondoka my darling. Haya, safari njema sweet, kitandani. Nikatamani kumsikiliza zaidi, nikamwambia ehe. Akaambia lakini mke wangu nitegemea angalau upike chai tu. Nikamwambia yaani my sweet, unaonaje basi ukanywe pale hotelini, mimi nimechoka. Nilikwambia huwezi ukamweleza chochote mwenzi wako kabla haijatimia miaka 3 kwenye ndoa. Kwa kama ndoa yako bado ina chini ya miaka 3, bado hujamjua huyu mwenzi wako, unamfahamu. Anasema mchana ulipokaribia muda wa chakula nikampigia mapema. Unajua my sweet, unaendeleaje? Akamwambia naendelea vizuri my carpet. Anambia ninatarajia kurudi nyumbani, unajua sitamani kula hotelini. Akamwambia njoo utanikula, na mimi nimeshakuwa tayari. Anarudi nyumbani, dada amejipara kana kwamba anaenda kwenye send off. Amepaka kucha mpaka mkono wa kulia na kushoto. Ambia unajua my darling, ile hoteli tuliyoenda juzi kula, ninaona wanapika chakula vizuri. Unaonaje twende tukale? Wakaenda wakala hotelini mchana. Jioni wakaenda wakala hotelini. Kesho yake wakanywa chai asubuhi hotelini, chakula cha mchana na cha jioni. Mwezi. Akasema ninaogopa kumwambia. Nikamwambia ninaelewa, huwezi ukamwambia kabla miaka 3. Kaambia sasa unanisaidia? Nikamwambia unaweza ukaja? Nikamwambia ndio, hata sasa hivi yupo. Alikuwa praise team. Ah, sio ya hapa. Ya kule, msije mkasema nini. Anaimba praise team. Nikamwambia njoo naye kesho. Kesho umekuja dada amejipara kweli. Nikamwambia wao, karibu dada. Kafika pale tukasalimiana, na mimi sikutaka kumchelewesha. Nikamwambia hivi, toka mmeoana mna muda gani? Akasema tuna mwezi mtumishi. Nikamwambia wahi kupika chakula. Machozi yalianza kutoka. Nikamwambia shida ni nini? Akaambia kesi yangu imefika mpaka madhabahuni. Akasema sikuwahi kufikiri hata siku moja. Akaanza kulia, nikamwambia tulia. Akaambia mtumishi, nilidhani mama ananipenda, leo nimegundua mama alikuwa ananiharibu. Umesikia hiyo sentence? Nairudia. Nilidhani mama ananipenda, leo kama nimekuja mpaka madhabahuni nimegundua mama alikuwa ananiharibu. Nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia baba, tumelelewa na mdada wa kazi toka nikiwa chekechea. Tulikuwa na mdada mchapakazi, anafanya kila kazi. Yule dada ametulea mpaka tulipomaliza darasa la 7. Ndipo akaja mwingine. Anasema miongoni mwa vitu ambavyo mama alikuwa anatukaripia na kutukemea kila siku, marufuku kufanya kazi za dada wa kazi. Naongea mwenyewe. Marufuku kufanya kazi za dada wa kazi. Akaambia niko tayari kumlipa dada wa kazi hela ya mshahara yoyote, lakini nisiwaone jikoni, nisiwaone mnaosha vyombo, nisiwaone mnatoa vyombo mezani, nisiwaone mnafanya chochote. Umetoka shule, vua nguo zako, weka kwenye kikapu cha nguo chafu, kunywa, nenda mezani, kunywa chai, kula chakula, pumzika, oga, nenda tuition, ukirudi kula, soma, lala. Anasema nimekuwa na maisha hayo toka chekechea mpaka nimemaliza chuo.
Akasema nisikufiche, hapa nilipo ninachoweza kufanya ni kumchemshia mtu maji akakoroga mwenyewe sukari na majani mezani, siwezi kupika aina yoyote ya chakula. Dada amekuwa send off, amefanyiwa harusi kubwa na ya kifahari, halafu mnavyojuaga kunengua mnapokuwa hapa mbele, huyu ndo mume wangu, ni zaidi ya mume eh. Nikasema Mungu wangu. Akarudi kulia yule dada, nikamwita mume, nikamwambia dogo, njoo. Akaja naona mke wake analia. Nikamwambia sasa sikiliza, ulipokuwa unaapa pale madhabahuni siku ile, hata kama zilikuwa zimefyatuka, ulikuwa unawaza vingine, ndio vimetoka. Nikiendaga kwenye harusi nasikilizaga sana vile vitu, nitakuwa na wewe katika mema na mabaya, katika umasikini na unini, unaifanya mesahau. Halafu kule mwishoni unaweka sahihi, unaweka kabisa na msisitizo, ninaomba Mungu afanyeje? Ndivyo unavyofanya. Acheni mbwembwe. Kile kiapo ningekuwa ninapata nafasi ya kuongea na wachungaji na maaskofu, ningeambia wawe wanaapa watu mwezi mmoja kabla au baada, wakati ana akili timamu. Nikamwambia dogo, hukusema mpaka kuto kupika kututenganisha, ulisema? Akaambia hapana brother. Nikamwambia kwa hiyo tafuta hela mpeleke VETA, endelea kuishi kwenye ndoa. Akaambia nikamwambia peleka VETA. No way. Ili kuficha aibu yako, kwa sababu huwezi kumpeleka kwa shangazi zako, watakusema vibaya. Ukipeleka kwa wifi zako ndo kabisa. Tunza hiyo, ni siri. Ndo umeanza kukaa kwenye ndoa sasa. Kama ulikuwa unadhani ndoa ni nani peke yake, ndo haya sasa yoko kwenye ndoa. Sinye mnadhaniaga ni nani peke yake, asikiaye na afahamu. Wameninunia kama hawanioni, naongea na nyinyi. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile jambo likaniumiza sana kimoyomoyo, nikasema baba mkwe na mama mkwe wana bahati, mimi sikuoa, ningerudi kudai mali pasu kwa pasu, alafu tupeleke mtoto VETA kwa aibu waliofanya. Sio mnamkabidhi binti, hamjamfikisha mahala ambapo anapaswa kuwa mama. Wewe unakaa tu unapalilia, unasema nampenda, unaona tu anavyojilemba, hujui anavyoweza kuwajibika kama binti ambaye anatarajiwa kuwa mama baadaye. Hujui kutunza hao vijana wako wa kiume anayetarajiwa kuwa baba baadaye. Amekaa tu kihasawa na kienyeji, unamtwisha mzigo binti na kijana wa kiume wa watu. Mpone kwa jina la Yesu. Maana mlivyoninunia, sijaja kukanda mtu hapa na kupiga sisiza tu. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Hebu akina mama msiojua kupika pilau, pungeni mikono. Msiojua kupika pilau, punga kabisa juu niwaone. Mungu atusaidie. Unatamani niseme jambo la ngapi? La tatu. Jambo la tatu. Oh, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Viwango vya elimu na vyeo. Mtoto anapokuwa na kiwango kikubwa cha elimu na ana cheo kikubwa, hili ni tatizo lingine ama janga lingine. Angalia, inapotokea kuna kijana kasoma kuliko wengine, ana cheo kikubwa, huyu siku zote ananyenyekewa, huyu mara zote anaogopwa, huyu ndiye yule ambaye haguswi kwa lolote, anaitwa kwa majina mazuri na makubwa. Akija nyumbani anaitwa amekuja baba. Anayetaja baba ni nani? Ni baba mwenye ndevu. Umekuja baba. Huyu ndiye anayetaja mwanangu, huyu ndiye anayetajwa jembe langu, mheshimiwa nini, ana cheo fulani. Yaani unapoteza hata hadhi yako ya kuwa baba na mama, unamtisha mtoto wako. Unao ni ushamba kama ushamba mwingine. Hata kama mtoto wako amesoma na cheo kikubwa kiasi gani, wewe unapaswa kuitwa baba na mama, sio yeye. Acha kumtwisha vyeo vikubwa tu kwa sababu unajua ana cheo kikubwa na amesoma kuliko wenzake. Angalia, wengine wakija wanaitwa majina yao, umekuja John, yeye hata siku moja hajawahi kutaja jina lake. Hawa ndio wale wanaoitwa, kama ni mlevi anaitwa Chapombe. Umekuja ombaomba wewe, masikini hohehahe, ninajua umekuja kuchukua na nauli ya kurudia. Wanatajwa majina mabaya kuliko maelezo. Kwa nini? Hajasoma, hana cheo, hana chochote. Sasa angalia, mtoto wa kipekee.
Anapendwa zaidi, hata akikosea haonywi, hakaripiwi, anatetewa wala haguswi. Hii ni hatari kupita maelezo. Katika kona ya kimalezi, ningeweza kukuambia ni bomu baya litakalokuumiza baadaye, sio tu wewe na jamii yako inayokuzunguka, na madhara yake ni makubwa, si tu kwako na kwa wafanyakazi, wafanyabiashara, mumewe au mkewe wa baadaye. Aina hiyo ya malezi. Andika hapo chini tahadhari. Andika tahadhari. Nikupe tahadhari chache halafu nimalizie mwisho. Tahadhari namba 1, ukishajua kwamba wewe ni miongoni mwa wale wasiopendwa wala hawathaminiwi na wazazi wake kwa sababu yoyote ile, usifanye kosa hili kuamua kuto kuwaheshimu baba na mama kwa gharama yoyote. Hata usipopendwa, hata usipothaminiwa, Biblia imekwambia waheshimu baba yako na mama yako. Huwezi kumbadilisha baba na huwezi ukabadilisha uhalisia. Wewe wapende, waheshimu, wathamini. Hiyo dhambi waachie wenyewe. Tahadhari namba 2, wewe unayependwa sana kuliko wengine, huo sio upendo, ni hatari, ni bomu baya litakalo kulipukia baadaye. Kama upendo umejikita kwenye misingi ya unanini, anasema kwani kuna siku mambo yakibadilika, wazazi wakifariki, hautakuwa na mtetezi wa karibu yako, utajikuta kama vile uko kisiwani peke yako utakapotengwa na ndugu zako wa karibu. Tahadhari ya tatu, kama una cheo ama umesoma ama una nafasi kubwa, usitumie nafasi ama cheo chako vibaya kuwanyanyasa, kuwadharau na kuwabeza ndugu zao na kuwaona kwamba wao si kitu. Unapojitenga nao, kuna wakati utawahitaji. Sikiliza, kuna wakati nilikwambia fedha inahitajika sana, na hata mimi mwenyewe ninatamani fedha, sipendi fedha, natamani kuwa na fedha, lakini fedha sio jibu la kila kitu. Fedha haijibu kila kitu. Mtu mmoja akasema unaweza ukajenga nyumba lakini huwezi ukajenga house. Akasema you can build a house not a home. Kwa kuna watu mna majengo tu lakini sio home. Anasema unaweza ukanunua kila kitu kinachokufurahisha lakini huwezi ukanunua amani. Unaweza ukanunua kitanda kizuri cha mamilioni ya fedha, ununue usingizi. Unaweza ukaenda mahali popote pale kwa hela ulizonazo, sio tiketi ya kwenda mbinguni. Fedha zina ukomo wake. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana hata kama unazo, waheshimu wasiokuwa nazo. Kwa nini? Kuna wakati utawahitaji hao watu. Unaniruhusu niseme jambo la pili nimalize? Hilo lilikuwa ni ya kwanza, malezi ya upendeleo. Aina ya pili ya malezi yanayoharibu misingi ya familia ni malezi ya upendo uliopitiliza. Ya kwanza unapendelea fulani, ya pili ni upendo uliopitiliza. Hii ni ya pili. Twende pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Mathayo, tuhitimishe nayo hiyo kwa sababu ya muda. Mathayo 14 mstari wa 3 mpaka wa 11. Mathayo 14 mstari wa 3 mpaka wa 11. Twende haraka kidogo tutunze muda. Angalia Biblia imesema hivi: maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia si halali kwako kuwa naye. Mstari wa 5, naye alipotaka kumuua aliwaogopa watu, maana walimuona Yohana kuwa nabii. Mstari wa 6, hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele za watu akampendeza Herode. Kumbuka kuna Herode, kuna Herodia. Angalia mstari wa 9 wa 7, hata akaahidi. Hebu sema akaahidi. Yaani huyu binti Herodia alicheza kiasi ambacho moyo wa mfalme ukafurahi. Mfalme kwa sababu ya furaha akaahidi tena kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Mahali pengine tunapofundisha sadaka, usiweke nadhiri wakati wa mahubiri unapokuwa umechangamka moyo. Unaweza ukaahidi kitu ambacho huwezi ukakitoa baadaye. Alafu kasema huku kanisani hawawezi wakanifunga. Mungu anajua anaweza kafunga milango ya baraka zako. Kwa usiahidi ukiwa na furaha ama usiahidi ukiwa na hasira. Jina la Bwana libarikiwe.
Herode amechangamka moyo, aliyemchangamsha ni Herodia binti Herodia. Angalia, anaahidi tena kwa kiapo kwamba atampa lolote analoliomba. Ni ahadi ngumu sana, lolote atakaloliomba, kitu ambacho ni kigumu sana. Mwanangu, nitakupa chochote. We ni nani? Usivae nafasi ya Mungu. Sasa ngoja nimalizie, nimekuambia mpaka mstari wa ngapi? Wa 11. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, okay, ngoja nianzie 7. Hata akaahidi kwa kiapo kwamba atampa lolote atakaloliomba. Mstari wa 8, naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika. Unasikitika nini wakati uliahidi? Akasikitika, lakini kwa ajili ya kiapo. Na ndio maana kuna nguvu ya kiapo. Tunapokuwa na semina ya mabinti huwa tunawaambia usikubali mtu anapokuja kutaka kukuoa wakati una mpango wa kuolewa naye. Kijana wa kiume, usimtongoze binti wakati huna mpango wa kumuoa. Alafu mwisho wa siku unasema it is over, tumekutana kimjini mjini, tunaachana kimjini mjini. Kiroho, neno lolote la linalokupelekea kuwa mwenzi mtarajiwa kiroho ni agano, ni kiapo, halivunjwi kirahisi rahisi. Sasa turudi kwa Herode. Anasema naye mfalme akasikitika sana, lakini kwa ajili ya viapo. Hebu sema viapo. Rudia tena, sema viapo. Kuna watu hapa mlisema usiponioa nitakufa, alafu huyo uliyeolewa naye ndiye uliyemwambia. Sema a. Ukaambia bila wewe maisha hayawezi kuwa na maana. Huyo ndiye uliye naye. Ukamwambia ukiniacha nitakuja kufa. Umekufa baada ya kuachwa. Hebu tuache hayo. Mstari wa 10, akatuma mtu akakata kichwa cha Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akachukua kwa mamaye. Nilitaka uone jambo moja hapa. Swala la upendo kwa watoto ni swala muhimu, sio kakosea, ni swala muhimu. Yaani swala la kuwapenda watoto sio ajenda ya kuombwa, ni swala ambalo kila mzazi anawajibika kwalo. Ni miongoni mwa kanuni na sheria ipo kwamba watoto wanahitaji kupendwa na mzazi. Ajenda yangu anasema, ila upendo wa kupitiliza huu ni hatari sana katika kujenga misingi ya familia iliyo bora. Upendo wa kupitiliza. Nimesema watoto wapendwe, lakini upendo wa kupitiliza ni mbaya. Sasa angalia, tunapozungumza habari za upendo wa kupitiliza, unaweza ukasema huo ni upendo gani? Twende kwenye Galatia 5 mstari wa 23. Galatia 5 mstari wa 23. Anasemaje? Galatia 5:23. Paulo anazungumza maneno magumu kidogo kwenye hii kona. Bahati mbaya hili neno huwa tunalichukua juu juu sana. Angalia, anasema 23, upole, ameweka koma. Haya ni matunda ya Roho. Amesema moja, ameanzia kule juu, naanzia hapa 23. Anasema upole, lakini tunda la pili linaitwa kiasi. Ni tunda linalojitegemea, haliunganiki na mahali pengine. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaunganisha, tunasema upole kiasi. Sio upole kiasi, ni upole kama tunda, lakini pia kuna kiasi. Wenzetu Waingereza lile neno kiasi wanasema ni self control, uwezo wa kujidhibiti kimipaka. Sasa unisikilize. Anasema ile namna ya kumlea mtoto kama yai, kumpa mtoto kila anachoomba, mtoto kuwa na sauti kuliko wazazi. Yaani leo mnakula nini, anaamua mtoto. Yaani hata chakula mlichokula leo ni mtoto kapanga. Ana miaka mingapi? Ana miaka 3. Sema leo mchana tunakula chips, nyumba nzima mmekula chips. Naongea na nyie, msijifanye hamuelewi. Alafu nasema mtoto huyu bwana, yani mnalala saa ngapi? Anayeamua ni mtoto. Anasema sasa hivi hakuna kwenda kulala. Mwambia bwana, tumetoambia mama na baba hakuna kwenda kulala. Halafu na nyie mmekaa tu mmekodoa macho mnaangalia katuni. Ujue mmefeli. Hebu waliofeli kwa kiasi hicho wapunge mikono. Mtoto akishakuwepo nyumbani mnalishwa mikatuni saa zote. Yeye ndo anashikilia remote. Hakuna taarifa ya habari, hakuna kusikiliza mahubiri, hakuna kusikiliza semina. Saa zingine kuna ibada huko ndani, lakini aliyeshikilia remote ni mtoto. Ana miaka mingapi? 4. Ambia sitaki, nataka kuangalia katuni.
Na ninyi mmekaa hapo mnaangalia makatuni, na kuna watu hapa ni watu wazima, lakini huku ndani kumejaa makatuni ya watoto wenu. Kwa nini? Mtoto ana sauti kuliko wazazi. Huko ni kufeli. Halafu nasema unalea, huko sio kulea. Askofu Malasusa anasema huko ni kufuga. Wazazi wengi tunafuga badala ya kulea, na ndio maana tuna aina ya sampuli ya watoto ni vituko kuliko maelezo. Ukiendaga kule redioni wanapiga simu wanasema, mtumishi, naomba uniombee mtoto ni mtundu kupitiliza. Sio mtundu kupitiliza, kakuzidi. Nilikuwa namsikiliza daktari mmoja alinifungua kichwa kuliko maelezo. Akaambia mtoto wa miaka 5 kushuka chini anatakiwa kae kwenye kioo cha simu, TV ama laptop si zaidi ya nusu saa. Mtoto wako anakaaga masaa mangapi? Miaka 5 na kuendelea, angalau saa moja kwa siku moja, saa moja isizidi masaa mawili. We mtoto wako ukimwekea katuni hapo, unapiga deki, unafagia, unafagia na uwanja, unapika na uji, unasema yani akiangaliaga katuni ndo hali, unamharibu mtoto. Moja, ile mtoto kukaa mahali pamoja kidaktari sio salama. Mbili, ile mionzi ya kwenye kioo cha simu, TV na laptop, anapoangalia muda mrefu, angalia vitoto siku hizi vidogo kabisa, macho yanasumbua, anahitaji miwani. Naongea na nyinyi, msijifanyie hamnisikii. Angalia, tuna aina ya watoto sasa hivi hawawezi kuongea, wanaongea maroporopo. Kwa nini? Anaongea lugha iliyoko kwenye katuni. Watoto wa kipindi cha nyuma walikuwa wanaongea mapema. Kwa nini? Ana interact, anaingiliana na watu wazima. Kwa hiyo wanaposikia anasema baba, naye anasema baba, anasikia wanasema mama, anasema mama. Unajua mtoto ile kusukumana, kuzungumza kunajenga akili yake kuliko kuangalia vitu vinavyopita tu kwenye TV. Hajifunzi kitu cha ziada. Angalia mtoto wako alianza kuongea akiwa na umri gani? Kuna watu hapa mpaka wanaenda darasa la kwanza na wanaanza kuunganisha sentensi. Feri. Kulikuwa na tangazo moja ambalo lilikuwa linaonyeshwa kwenye mtandao mmoja. Hawa wamama wakienda kliniki wamekaa hapo, wanasema mtoto wangu analia, mpe kwenye mtandao fulani, mpe mfungulie katuni. Wanawake afu watoto wananyamaza kimya, wenyewe wanadhani ndio kubembeleza, kumbe ni kuharibu. Kuna watoto wenu, ili alale anahitaji katuni, ili ale anahitaji katuni, ili aende shule anahitaji kuahidiwa katuni. Ni katuni, katuni kwenye kila kona, unavuruga. Wenzetu waliotengeneza hizo katuni, watoto wao wanawapa toys zenye rangi tofauti za kujenga ghorofa, za kutengeneza treni, anakomaza ubongo. Wakati wa kwako umemkalisha kwenye katuni zinazopita pale, wala hajui kutofautisha lipi ni lipi. Na ndio maana hata uwezo wa uelewa wa watoto wetu uko chini kuliko maelezo. Hahitaji kuwekewa mikono, anahitaji kuwekewa mipaka kwenye kuangalia TikTok. Ngoja nilazimishe jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, bado una nafasi ya kuwa baba na kuwa mama. Yeye anatakiwa ajue kwamba ni mtoto. Kwa hiyo weekend mnaenda wapi? Ananunua mtoto. Hiyo ni mbaya. Ngoja nikupeleke mbele kidogo. Angalia, anayeamua ni mtoto. Wazazi kwenye familia nyingi hawana sauti tena. Sasa nani tumwite baba na nani tumwite mtoto? Siku hizi wamesogea mbele zaidi, hata shule ya kusoma anayeamua ni mtoto. Sitaki kwenda shule, nataka kuna raha hujazaliwa kwamba ungenyoka, ungekaa sawa kwenye mstari. Simaanishi kila kitu tu atakachozungumza tukatae, lakini lazima nafasi ya baba ijulikane na nafasi ya mtoto ijulikane. Naona mlivyoninunia watoto wengine naambia sasa hichi ndio kinini, ndio malezi. Angalia, anasema hii si tu kwamba ni mbaya, bali ni hatari. Anasema mtoto wa aina hiyo maishani mwako unamtengenezea mazingira magumu sana. Hicho ni kipande cha kwanza, mtoto ana maamuzi, ana sauti kuliko wazazi. Jambo la pili, kumzuia mtoto kufanya kazi za kujitegemea. Tuna aina ya watoto na hasa wa mjini na hasa nyie wa Yombo Kuu. Hapo wacha siwafiche. Unadhani mtoto kuto kufanya kazi za kujitegemea ndiko kumwonyesha upendo? Rudi kwenye ushuhuda wa yule dada, yule kijana ambaye nilikushuhudia pale juu. Watoto wetu hawajui kufua, watoto wetu hawajui kudeki, watoto wetu hawajui kupika, watoto wetu hawajui kufagia na kufanya chochote.
Unamwona mtoto wa darasa la kwanza, la nne, la tano, la sita mpaka form 4 hajui kufanya shughuli zake za kujitegemea. Ukimpa kwenda kusoma, kufua nguo zake za ndani, inakuja imekaa vile vile kama tu imelowekwa na kutolewa kwenye maji. Hajui kufua. Unamfundisha tu kupaka nani, kupaka wanja na lipstick. Mimi sikwambii vibaya, lakini lazima ujue kwamba huyu mtoto anapaswa kufanya mambo yatakayomsaidia baadaye. Sasa angalia, yako mambo ambayo ninatamani uyazingatie kwenye hiyo kona. Mtoto pamoja na mzazi, aina hiyo ya malezi ya upendo wa kupitiliza, yako mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, kumbuka kuna maisha nje ya baba na mama wanaokudekeza. Usije ukadhani siku zote na miaka yote utafia hapo. Kuna maisha nje ya baba na mama hao wanaokudekeza. Siku ukija kutoka ukakutana na maisha tofauti, utakuwa umechelewa sana kuja kutengeneza. Kwa nini? Umeshakomaa. Kunje samaki angali mbichi, akishakomaa unamvunja. Utaona unaonewa, utaona hawakupendi, utaona kama vile wanakutesa. Kwa nini? Hukufundishwa. Jambo la pili, anasema huna hati milki ya maisha ya kudumu na wazazi hao ama na watoto hao. Yaani huna hati miliki ya kwamba utakaa maisha yote na huyo mtoto ama na hao wazazi, hutaishi nao milele. Kuna suala la kufa, lakini pia kuna suala la maisha kubadilika. Leo una uwezo wa kuajiri mdada wa kazi. Kuna wakati ofisini wanaweza kakutumbua, karudi nyumbani, hata hela ya kumlipa house girl huna. Umewahi kuwaza hao watoto wako uliowadekeza na kuwalemaza wanawezaje kufanya kazi utakapokuwa umeshuka chini kabisa kwenye kiwango cha chini cha maisha? Lakini hebu tuzungumze la kawaida. Imetokea umedondoka leo, kwa sababu unadondoka saa ngapi hakuna anayejua isipokuwa Mungu. Umedondoka leo, nani atakuwa tayari kubeba mzigo huo wa aina ya mtoto aliyedekezwa kwa namna hiyo? Nani atakuwa tayari? Na ndio maana watoto wetu wengi hatutaki waende kwa ndugu. Kwa nini? Unajua siri yake, umewadekeza kiasi cha kupita maelezo. Alafu waambie watu Bwana asifiwe. Ngoja niseme ya nguvu ya kwangu mwenyewe. Amen. Jambo la tatu, hata kama wazazi wako wana uwezo mzuri kiuchumi, si maisha ya kudumu. Maisha huwa yanabadilika. Kuna kupanda na kushuka, kuna kufukuzwa kazi na kuna kustaafu pia. Umewahi kuwaza kipato chako kitakapopungua, zile hela zako za kustaafu unadhani zitawatosha watoto wako kuwadekeza kwa namna unavyowadekeza leo? Na ndio maana hata tunapolea watoto, usimlee mtoto kwa namna ya leo tu, fikiri kuna kesho pia. Lakini jambo la nne, kuna wakati utahitaji kujitegemea. Sikiliza, maisha huwa hayaanzii juu, yanaanzia chini. Mtu mmoja akasema ni kaburi peke yake linaloanzia juu, chote kinaanzia chini. Unaanza kwenye ndoa, unaanzia chini. Tulikuwa tunaongea na mwinjilisti mmoja wa usharika mmoja, akasema nilikuwa naongea na binti yangu, naambia binti, sikiliza, swala la kufanya kazi ni swala muhimu. Akaambia mama, mimi ninachoomba nitakapokuwa nimeolewa, kwa sababu anakaribia kuolewa, ninachoomba nitaomba sana zawadi yako unitafutie mdada wa kazi mzuri. Yaani huyo ndo anaenda kuolewa, anachoanza anataka kaanze ndoa na mdada wa kazi. Sikiliza, sio naolewa leo nataka mdada wa kazi, hautaenjoy maisha ya kuwa mama. Kuna wakati lazima mkae peke yenu, ili koridoni, sebuleni na kila mahali mnakaa nyie tu, sio kila wakati mnazuiwa na mtu amekuja tu kupika. Wameninunia na hawataki kunielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Nihitimishe kwa kusema hivi, nihitimishe kwa kusema hivi, ndio namaliza hivi. Tamani kufanya mambo yafuatayo kama mzazi kwa watoto. Ndio nahitimisha leo. Natamani giza likukute nyumbani, sio hapa. Alafu nikiona watu mnazubazuba hapa, baada ya kutoka hapa natafuta viboko wahivi kwenda nyumbani. Tamani kufanya mambo haya kama mzazi kwa watoto wako. Jambo la kwanza, mzazi usimpe mtoto kila kitu anachokiomba hata kama unacho. Unasema ndio. Usimzoeshe mtoto kupata kila kitu hata kama unacho. Rudi pale kwenye Mathayo 14 tuliyosoma mstari wa 7. 14 mstari wa 7 anasema binti Herodia akamwambia mfalme akasema nitakupa chochote. Anamwaminisha kwamba yeye anaweza akafanya chochote.
Akamwambia usimwaminishe mtoto kwamba unaweza kumpa chochote, ni Mungu peke yake mwenye sifa hiyo. Kwa nini tunataka mtoto asipewe kila kitu? Mtoto ajue kuna wakati kuna kupata, kuna wakati kuna kukosa. Umesikia hiyo sentence? Mtoto asijiaminishe kwamba hii nyumba haijawahi kukosa. Nilikuwa nafuatilia mtu mmoja aliwahi kutoa ushuhuda huu, akasema watoto wake walikuwa hawajui nini maana ya njaa. Kijana mmoja ambaye alikuwa ni yatima amehangaika sana akiwa mdogo, akaona amekosa siku hiyo mtu wa kumsaidia, akaenda mpaka kwenye geti kubwa la huyo baba akagonga. Wakati anagonga, baba mwenye nyumba ndo anarudi kutoka kazini, akamkuta yule kijana getini, akamwambia, kijana, vipi, una matatizo gani? Yule kijana akamweleza stori yote ya maisha yake na kwamba yeye ni yatima, amefiwa na anaishi kwa kuombaomba. Yule baba akaumia sana, akakumbuka watoto wake ndani wanakula na saa zingine wanatupa chakula. Na hii ni tabia ya watu wengi, unajipakulia mwenyewe chakula, unakula unabakiza. Huo sio ustaarabu, ni ushamba kama ushamba mwingine. Kwa kaingia naye ndani, mtoto amevaa rapurapu, amechoka, amekonda kuliko maelezo. Watoto wanakuja kumpokea baba, amesikia honi ya baba, wanashangaa kwenye gari mtoto aliyechoka, halafu amevaa marapurapu. Ambia baba, huyu umempata wapi? Umempata wapi maskini huyu? Baba yao kanyamaza kimya, akamwambia subirini. Wakatoka wakaongozana, wakaenda sebuleni, akamkalisha, akaandaliwa chakula akala, akamhudumia. Wakati baba anawahudumia watoto, mtoto mmoja akauliza, akamwambia mbona kama anaumwa? Akamwambia anaumwa njaa. Akamwambia njaa ndo nini? Nasikia hilo swali. Mtoto anauliza njaa ndo nini baba? Baba akajua amefeli, akamwambia nitakueleza kesho. Baada ya kumhudumia yule mtoto, alifanya alivyofanya, tuache hiyo. Kesho yake akamwambia dereva, wachukue watoto wangu, kwa sababu walikuwa likizo, wachukue wao watoto, nenda nao mjini, wasinywe chai, hakikisha unarudi nao hapa saa 9:30 alasiri, usiwanunulie chakula chochote. Kaambia umesikia dereva? Ndio. Kwa dereva akamwambia watoto, kesho tuna mtoko. Si unajua watoto wanaopenda mtoko. Oya ule. Kimoyo moyo akamwambia hamjajua mnachoenda kukutana nacho kesho. Kwa wakachomoka hapo, akamwambia kwa sababu tunaenda kuzunguka mpaka ingekuwa Dar es Salaam, mpaka tunaenda mpaka Coco Beach, hatutakunywa chai, tutaenda kunywa huko kwa. Akamwambia haina shida na nini, wakabraza. Kaondoka asubuhi, hawajanywa chai, hawajatafuna chochote, wakazunguka, wamezoea ikifika saa 4 wanaanza kunywa chai, hakuna chai. Imefika saa 6 wanaanza kuona hali ya tofauti, anasema wakaanza kunyong'onyea. Saa 7 mmoja aliyeuliza jana njaa ndo nini, akamwambia kaka, ninaona ninaumwa, najisikia vibaya. Akaambia haina shida, ngoja tutakupeleka hospitali. Saa 7, saa 8 anasema hali imekuwa mbaya, najisikia vibaya zaidi, hakuna kelele, hakuna kuwaza chochote. Wamefika mahali wamekaa huko siti ya nyuma, kila mmoja yuko hoi. Ilipofika ile saa 9 ni muda ambao baba pia huwa anatoka ofisini, kwa wamegongana, magari yanafika nyumbani, baba anaingia na wao wanaingia. Anaambia vipi? Dereva ambia wamenyoka, hata kushuka kwenye gari hawawezi. Baba akaenda kaambia wao, wanangu hawawezi hata kumwao baba yao. Kaambia baba, tunaumwa, tupeleke hospitali. Kaambia shukeni kwanza, tuingie ndani alafu tuwapeleke. Walipofika sebuleni, wamelazwa hapo kwenye kiti, kila mmoja anajua naumwa. Kaambia sikilizeni wanangu, kabla sijawapeleka hospitali. Hiyo ndio inayoitwa njaa, aliyekuwa naumwa yule mtoto wa jana. Anasema walilia, wakaambia baba, utusamehe kwa yale maneno tuliyoyatamka jana. Watoto wako wajue saa zingine kulala na njaa, wajue kushiba. Maisha hayako hivyo siku zote. Usije ukadhani kila wakati unaweza ukawahudumia watoto wako na una guarantee ya kuishi muda mrefu na maisha ya utajiri. Hao watoto walinyoka. Watoto wako, jambo la mwisho kabisa, wajue sauti yako ya kwanza. Hapa ndipo ni shida. Watoto wetu wengi hawajui sauti za kwanza. Tunatamani baba akisema hapana, mtoto ajue baba amekataa. Mama akisema hapana, wajue amesema hapana. Ile Mathayo 5:37, Mathayo 5:37, Anasema maneno yenu yawe ndio ama sio. Tuna watoto wetu wengi ambao ili aache kufanya anachokifanya mpaka urudie mara mbili, ujue hata hapo amefeli. Ndo wale ambao wakipanda huko madhabahu wanaambia acha, na chini naambia acha, hakina adabu na wala hakishiki, hataki kusikia kitu chochote unachoweza kumwambia. Mfundishe mtoto wako ajue ya kwamba baba au mama amekataa na amemaanisha. Mungu alibariki neno lake. Mungu abariki sana.